Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana pamoja na wanafamilia wa Tatu Mzuka. Leo tuna jambo kubwa zuri sana kutoka Tatu Mzuka, na kama mnavyofahamu bwana, Tatu Mzuka ndio mchezo nambari moja wa kubahatisha hapa nchini Tanzania, mchezo ambao unasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, mchezo wenye uhakika, mchezo ambao ushafanya mambo mengi makubwa kwa Watanzania ambao wameweza kubahatika kushinda kupitia Tatu Mzuka, wameweza kubadilisha maisha yao. Watanzania wameweza kupata mitaji ya biashara kupitia Tatu Mzuka, wengine wamejenga nyumba kupitia Tatu Mzuka, wengine wamelipa ada za watoto. Yaani ni bonge moja la mchezo wa kubahatisha hapa nyumbani Tanzania. Sasa leo bwana, Tatu Mzuka bwana, kama mnavyokumbuka, kwanza niwakumbushe, mwaka jana, mwaka wa 2024, bosi alihakikisha kwamba alikuwa anaitoa shilingi milioni 300 kwa Watanzania, na kweli ile milioni 300 ilikwenda kwa Watanzania. Tulikuwa tunaita milioni 300 tena, ndio kampeni yetu ilivyokuwa inasema, na Watanzania wengi wamenufaika kupitia ile milioni 300 mwaka jana, mwaka wa 2024. Mwaka huu wa 2025 bosi anakwambia kujipata ni lazima. Yaani amna wao wanajitafuta sijui unafanya yaani mwaka huu wa 2025 kupitia Tatu Mzuka kujipata ni lazima, kwa sababu bosi ameweka shilingi milioni 400 kwa ajili yako wewe Mtanzania. Kama kawaida, ukiwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka, kuna jackpot kubwa mbili, kuna ya kila Jumatano na kuna ya kila Jumamosi. Na jackpot sasa hivi ya Jumatano bosi atakuwa anatoa mitaji, bodaboda zitakuwa zinatoka safari hii. Yaani ili unashiriki kucheza Tatu Mzuka unajipata, unapata bodaboda yako, unaingia barabarani unatafuta riziki kama kawaida, mwendo unakuwa unakwenda. Lakini pia vile vile kuna zawadi nyingine muhimu za mahitaji, simu ya mkononi, smartphone itakuwa inatolewa kama kawaida, lakini vile vile friji, TV, watu watakuwa wanajishindia kupitia Tatu Mzuka. Sasa kama kawaida, jackpot ya Jumatano inakuwa inaonyeshwa kupitia Clouds TV saa 3 kamili usiku, ambapo ndo Mtanzania unaweza kujishindia simu, unaweza kujishindia TV, bodaboda kwa ajili ya biashara yako. Na jackpot kubwa nyingine ni Jumamosi, ambapo inakuwa ITV kila Jumamosi saa 3:05 usiku, ambapo hapo sasa ndio mamilioni ya pesa yanakuwa yanatoka. Watanzania wanakuwa wanapata nafasi ya kuweza kushinda mamilioni ya pesa kupitia Tatu Mzuka. Na kama kawaida, unachotakiwa kufanya Mtanzania popote pale ulipo ambaye unamiliki simu ya mkononi, unayo nafasi ya kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Na kama unatumia mtandao wa Yas, unatumia Vodacom, unatumia Airtel ama unatumia Halotel, nafasi ni yako. Kama simu yako ina shilingi 1000, una buku lako lipo kwenye simu hapo. Lishirikie hilo kucheza Tatu Mzuka, chezea hiyo hapo. Shiriki kucheza Tatu Mzuka, ipeleke 1000 yako kuja kwenye namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka shilingi 1000. Baada ya hapo unaingiza namba yako ya siri. Rahisi namna hiyo. Na ukiwa unashiriki mara nyingi unakuwa unajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuingia kwenye ushindi huu wa milioni 400 na wewe ukawa mshindi mmoja wapo. Kushinda mamilioni ama kushinda pikipiki. Zawadi ni nyingi, unaweza kujishindia TV, unaweza kujishindia simu ya mkononi. Yaani vitu ni vingi kwa kweli. Na ndio maana bosi anakuambia mwaka huu wa 2025 milioni 400 safi kabisa. Na mwaka huu bwana wa 2025 kujipata ni lazima.
Bosi ameongeza mzigo msimu huu wa 2025 ni milioni 400 safi. Namaanisha kwamba kutakuwa na vitu vingi kama alivyosema Geah hapo, kutakuwa na zawadi na ongezeko la pesa. Kikubwa tu zingatia milioni 400 safi. Sasa hapo ndugu zangu, naomba tuelewane vizuri kwenye hiyo milioni 400 safi. Jamani, ukipata hela, kuna watu sasa hivi wamekaa wanawaza watajenga lini, watasomesha watoto wao kwa hela gani, lakini kupitia Tatu Mzuka kama nilivyosema 2025 ni mwezi wa kujipata. Basi wewe unaniangalia hapa, kikubwa zaidi cheza Tatu Mzuka ujipatie pesa, utengeneze malengo yako. Tatu Mzuka inafanya watu sasa hivi wanajenga shule, kuna mtu kasema alikuwa mwanae hana uwezo lakini kampeleka shule, kamlipia ada, kuna kulipa kodi za nyumba. Kikubwa tu zaidi zingatia tu kuweka buku lako upate mtonyo wa pesa. Ndio maana tunasema kwamba milioni 400 safi. Yaani mwaka huu wa 2025 lazima kujipata.
Lakini vile vile kauli mbiu milioni 400 safi.